Wal ahsan, ni bora Ijumaa kwenda mapema. Siku hizi hizi adabu zimeondoka. Kuna baadhi ya misikiti mingine huwaweka makurai wakawa husoma tu kutoka saa 5 wewe mpaka pale, si mahali pa kusomwa pale, ni watu wasome wao wenyewe. Ile ni mashow off tu na maninino balaa letwa wasomaji wakawa neno pale, kila mtu awe ana kitu afanya. Wal ahsan, bora an tusallia arba rakaatin, mtu aswali raka nne. Umeingia saa 4 asubuhi, wewe swali raka nne. Takrau fi kulli rakaatin, utasoma katika kila rakaa baada ya Fatiha 50 mara Suratul Ikhlasi, utasoma Suratul Ikhlasi mara 50. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Fa fil khabar, imepokewa kwenye hadithi, man faala dhalika, mwenye kufanya hivyo, ukasoma ukaswali rakateni na kila rakaa ukaswali Suratul Ikhlasi 50, basi lam yamut hatta yara maqadahu min aljanna au yara lahu, hatokufa mpaka ataona mahali pake pa peponi. Kuonesha katika fadhila kubwa sana ya kusoma Suratul Ikhlasi 50. Ataona au ataoneshwa. Wala tatruku tahiya, wala usiate tahiyatul masjid. Wa in kana al-imamu la yakhtub, japokuwa imamu ya khutubu, ukiingia wewe swali. Mtume alimwambia mtu inuka uswali, kuonesha kwamba ni kitu muhimu sana. Wa minas sunna, na katika sunna nyingine, an takra arba rakaatin, uswali raka nne. Rakaatin Suratul An'ami wal Kahfi wa Taha wa Yasin, usome sura hizo. Wako wapi watu hao wenye kusoma hizo? Eh? Rashid atakusoma mbele za watu tu. Eh? Hizi sura nne, raka ni nne. Raka ya kwanza usome Suratul An'ami, raka ya pili usome Suratul Kahfi, raka ya tatu usome Taha, na raka ya nne usome Yasini. Mbili mbili. Fa in lam takdir, ukiwa huwezi basi fa suratu Yasin wa Dukhan wa Alif Lam Mim Sijda wa Suratul Mulk. Ikiwa huwezi utasoma hizo hata kwa mswahafu kama vile wengine wasomavu. Kama upati kwa moyo soma kwa neno, shika mswahafu, soma hiyo mobile, utasoma suratu Yasini, utasoma raka ya pili utasoma suratu Dukhani, raka ya tatu utasoma Alif Lam Mim Sijda, na raka ya nne utasoma Suratul Mulki Tabaraka. Wala tadu qira'ata hadhihi suwar lailatul juma, usiate kusoma sura hizi Lailatul Juma. Ile kesho ni Ijumaa, usiate kusoma sura hizi.
Surati Yasini, Surati Dukhani, Surati Alif Lam Mim Sijda na Suratul Mulki, usiziate. Na Suratul Mulki ni siku zote, usilale bila kusoma Suratul Mulki. Hii ya kukhafifishia adhabu ya kaburi. Wala tadu qiraat hadhihi sura lailatul juma fafiha fadlun kathirun, kuna fadla nyingi sana katika sura hizi. Waman lam yahsun bidhalika, ikiwa hawezi hizi basi falyukthir min qiraati surati al-Ikhlas, yataka mtu akithirishe kusoma surati al-Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad. Wa iktharu salat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-yawm khassa, na kukithirisha kumswalia mtume siku hiyo. Wa muhimun kharaja al-imamu waqta salati wal kalam, akitoka imamu pale utakata kila kitu, swala na kalamu zote utazineno. Washtaghala bijawabi almuadhin, utashughulika kumjibu muadhini. Thumma biistimai alkhutba, kisha usikilize khutuba. Watiadhu biha, na upate kuwedheka kwa ile khutba, kuna mafundisho gani pale. Wadai lkalam, wate maneno. Rasan fi lkhutba, wakati wa khutuba. Fa fi lkhabar, kwenye hadithi ya Mtume anasema anna man qala li sahibihi, mwenye kusema kumwambia rafiki yake, wal imamu yakhtub, na imamu yuwakhutubu, akamwambia ansit, nyamaza, yeye atoa ni amnyamazisha mtu basi fakad lagha, itakuwa umeharibu wewe. Waman lagha fala jumata lah, na mwenye kufanya laghu hana juma. Ule kumziwia wewe fakad lagha.
Nini khutba ya Kiswahili ama yote ya Kiarabu?
Eh?
Panda khutba ya Kiswahili ama Kiarabu?
Kiarabu. Ay liannahu qawluhu ansit kalam, lianna ile neno lake kumwambia nyamaza, fayambaghi an yanha ghairahu bil ishara, atakamwambia kwa ishara la bil lafdhi. Thumma iktada bil imam, kisha tamfuata imamu kama sabaka, kama alivyotangulia. Faidha faragta, akimaliza imamu, wasallamta, akapiga salamu. Sasa hapa faqra al-Fatiha kabla an tatakallama saba marat, ataka usome suratul Fatiha mara saba. Ushapiga salamu ya Juma, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Utasoma suratul Fatiha mara saba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin mara saba. Wal ikhlasu saba, kisha utasoma na qul huwallahu saba. Wal muawadhataini saba, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas pia mara saba. Fadhalika, hizi za kuzisoma Fatiha na muawadhateni, yasimuka anil juma ila aljumati al-ukhra, itakukinga baina juma hili mpaka juma ijayo. Ha?
Itakukinga na maovu, itakukinga na madhambi makubwa kutoyafanya, na ukiyafanya utarudi kwa Mwenyezi Mungu, utatubia. Aljuma ila aljuma kafaratun lima bainahuma. Ukishakumaliza kuswali juma, utasoma Suratul Fatiha saba, kisha na Ikhlasi saba na Muawadhateni saba. Hizi zitakuhifadhi wewe, ndio kinga yako wewe, kinga. Wadhalika biismika min aljuma ila aljuma alukhra wayakunu, na itakuwa hiyo hirzun laka min ashaitani, itakuwa ni hirzi ya kujikinga na shetani. Wewe huna pawa ya kujikinga na shetani isipokuwa ni hizi Surat al-Fatiha na Qul a'udhu bifalaq na Qul a'udhu birabbin nas na Qul huwallahu. This is the protection. Wa qul ba'da dhalika, tena useme baada ya kusoma hizo sura, utamwambia Allahumma ya ghaniyu, Allahumma, ewe Mola, ya ghaniyu, wewe ndiye mkwasi, humhitaji mtu. Ya Hamid, wewe mwenye kuhimidi watu. Ya Mubdiu ya Muid, wewe ndo mwenye kuanzisha kila kitu na mwenye kuregesha kila kitu. Ya Rahim, ewe wewe Rahim, ya Wadud. Sasa kisha mwambie aghnini bihalalika, ni kwasisha na halali zako, nitosheleza na ile halali yako, kile unipacho kinitosheleze. Aghnini bihalalika an haramika, nisiegeshe, nisikurubie kitu cha haramu. Wa bitaatika, niwe na mimi niko nyuma ya taa yako tu, kila nifanyalo ni taa yako. An maasiyatik, nipate kuepuka na maasia. Wa bifadlika, nipate fadhila zako. Amman siwaka, kwa kinyume cha yule ambaye hataki fadhila. Thumma salli baada aljuma rak'atayn, kisha utaswali baada ya juma, utaswali rakaa mbili au arba'an au sittan, mathna mathna, utaswali rakaa mbili au utaswali nne mbili mbili au sita mbili mbili. Fakullu dhalika marwiyun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zote hizo zimepokewa na Mtume. Ukiswali mbili imepokewa, ukiswali nne zimepokewa, na ukiswali sita zimepokewa. Fi ahwali mukhtalifan, katika hali mbalimbali Mtume alikuwa akiswali. Thumma lazim almasjid, kisha ujilazimishe kuketi msikitini. Haya mambo yataweza ila almaghrib au ila alasri, utasoma uketi msikitini mpaka alasiri au magharibi. Wakun, na uwe wewe husnul muraqaba, ni mzuri wa kuwa na murakaba na Mwenyezi Mungu siku ile. Lisaati sharifa, kwa ile saa tukufu. Lengo wewe utafuta ile saa ambayo kwamba ni tukufu. Fa innaha mubhama, kwamba saa hiyo imefitika, haijulikani. Uketi msikitini utaipata pale msikitini. Fi jamii al-yawmi, imefitika siku nzima.
Faasaka an tudrikaha wa anta khashiun, huenda wewe ukaipata ile saa na wewe una khushui lillahi, mutadhariun, umenyenyekea. Wala tahdhur fi ljami majalisi lkhalqi, wala usihudhurie katika mkusanyiko wa watu wengi. Wala majlisul qisasi, wala majlisi ya kisasi, ya kupigana, ya kutoa risasi, ya kunini, bal uhudhurie majlisul ilmi nafi', ukae kwenye majlis ambayo kwamba ya kielimu yenye kunufaisha. Wa huwa alladhi yaziduka fi khawfika min Allahi taala, na majlis kama hayo ndio yatakuzidisha wewe khaufu na za Mwenyezi Mungu. Wayankusu min raghbatika fi dunya, na itapunguza raghba yako ya ulimwengu. Ulimwengu utautoka ulimwengu. Fakullu ilmin, kila ujuzi, la yadauka min ad-dunya ila al-akhirah, kila ujuzi ambao kwamba haukuziwilii na dunia au hakuziwilii na akhira, basi faljahlu a'udhu alayka minhu, basi ujinga ni mkubwa zaidi kuliko kurudia kwako. Fasta'idh billahi, yataka ujilinde na Mwenyezi Mungu, min ilmin la yanfa, na elimu ambayo kwamba haina manufaa. Wa aktharu dua inda tului shamsi, na dua nyingi ambazo kwamba wakati wa jua latwa, wa inda zawali, na wakati jua likipanda, wa inda alghurubi, na wakati jua latwa, wa inda liqama, na wakati wa iqama. Hapa ndo takadua hapa, jua likitoka, jua liki saa 6 pale, wa inda alghurubi, wakati jua latwa, wa inda aliqama, pale kwa kimiwa swala, wa inda suudi alkhatibu almimbar, na khatibu anapopanda kwenye mimbar, wa inda qiyami nnasi ila salati, na watu wanaposimama kuswali. Basi hapo ndo atakauombe sana hapo. Fayushiku an takuna saatu sharifa, hapo ndo yatarajiwa ile saa tukufu, fi baadhi hadhihi alawqati, katika baadhi nyakati hizo. Wajtahid an tatasaddaqa fi hadha alyawm, jitahidi utoe sadaka siku hiyo chochote, hata shilingi 10, toa sadaka bima takdiru alayhi, ile uwezacho wewe, wa in qalla, japokuwa kidogo, lakini toa sadaka siku ya Ijumaa. Fatajmau baina salati wassalam, zitakusanishwa ile sadaka yako baina ya swala na saumu na sadaka walqiraatu wadhikri walitikafu waribati, zitakuwa zimeingia hapo. Manake hapo lazima siku ya Ijumaa yapatikane mambo hayo: qiraa, dhikri, walitikafu, keti msikitini, waribati, na kungoja swala. Waj'al hadha alyawm min alusbu'i khasa, ijalie siku hii katika wiki khasatan li akhiratika, hii ya akhira tu, wewe waitengeneza akhira yako. Faasa, huenda an yakuna kafaratun, itakuwa ndio yenye kufuta libaqiyatul usbu'i, katika wiki zote zilizopita. Wallahu wa rasuluhu alam.